William Ruto ambayo aliitoa bungeni jana. Alizungumza mengi kweli kweli, masuala ya ushirikiano wa Afrika Mashariki, Tanzania na Kenya, akisisitiza mambo kadhaa tutakuwa tukiyapitia pitia hapa. Tumeungana pia na mchambuzi wa masuala haya ya siasa na bunge, ndugu yetu Lugete Musa Lugete. Shwari ndugu yangu.
Namshukuru Mungu.
Mambo yanakwenda.
Waarabu wanasema alhamdulillah ala kulli hali. Namshukuru Mungu kwa kila jambo.
Anasema chungu anasema
Upokee simu kijana.
Hai hapa.
akamwambia hii hapa. Ajiulize kwa nini haipokea kati ya nayo, maana hujampigia. Tunaye pia Godfrey Mchungu tukiendelea kuchambua na kutazama haya kwa kina kweli kweli. Jana tumeiona hotuba ya Mheshimiwa Rais Ruto Kenya, na ni hotuba ambayo ilikuwa ikisubiriwa. Amefanya ziara, amezungumza juzi, lakini jana pia amesisitiza mambo kadhaa. Kwa kuanza tu ni hotuba ambayo imeleta nini ama imeongeza nini kwenye uhusiano wetu na Kenya?
Moja, mapinduzi makubwa ya ukombozi wa kiuchumi. Tanzania kwa mwaka inatumia zaidi ya dola bilioni 5 kuagiza mafuta nje. Kwa hiyo tunao mradi wa EACOP, East Africa Crude Oil Pipeline, unatoka Hoima Uganda mpaka Chongoleani Tanga. Mpango wa awali ulikuwa ni kusafirisha mafuta ghafi kwenda nje ya nchi, alafu yachakatwe yarudishwe tena. Kwa hiyo ujenzi wa kiwanda cha kuchakata mafuta utapunguza mzigo wa gharama tunazotumia sisi kuagiza mafuta nje na kufuatia migogoro ya kimataifa, mfano vita ya Mashariki ya Kati, kufungwa kwa mlango bahari wa Hormuz, vikwazo vya kimataifa, mambo ya jiopolitiki. Kwa hiyo tutakuwa na ukombozi mkubwa wa kiuchumi kwenye jumuiya ya Afrika Mashariki. Nitakupa mfano. Ukisoma kiwanda cha kuchakata mafuta kinachoweza kuchakata pipa 250,000 kwa siku, thamani yake ni dola bilioni 15. Dola bilioni 15 ni zaidi ya trilioni 42 za Kitanzania. Kiwanda cha kuchakata mafuta cha standard chenye uwezo wa kuchakata mafuta pipa 650,000 kwa siku, thamani yake ni dola bilioni 20. Kwa taarifa za awali nilizonazo kwamba kitakuwa ni kiwanda cha zaidi ya dola bilioni 20. Kitakuwa kina uwezo wa kuchakata pipa 650,000 kwa siku. Kwa maana ya kwamba kiwanda hichi kitaleta matumaini na diplomasia ya kiuchumi kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC. Kikikamilika na kuanza kufanya kazi kwa ufasaha, kitakuwa na uwezo wa kusambaza mafuta kwenye nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, SADC na ukanda wa Maziwa Makuu. Na kwa maana hiyo thamani ya fedha ya Tanzania itapanda, ya Uganda na ya Kenya dhidi ya dola. Kwa hiyo Tanzania tutakuwa tumepunguza mzigo wa zaidi ya dola bilioni 5 kwa mwaka kuagiza mafuta kutoka nje ya nchi. Kwa sababu Tanzania kiuchumi ni vitu viwili tu ndio vinatufanya tunatumia pesa nyingi kwa kuagiza nje. Ya kwanza ni mafuta zaidi ya dola bilioni 5 kwa mwaka. Kitu cha pili ni chuma ambacho kilichoyeyushwa. Tunatumia zaidi ya dola bilioni 1.5 kwa mwaka, zaidi ya trilioni 4 kuelekea kuagiza chuma nje. Yani chuma kinachimbwa hapa Liganga na Mchuchuma, Njombe huko Mkwala, kinachimbwa kikiwa ghafi, kinauzwa Pakistani, India, Korea Kusini na Japani. Kule wana zile mashine zinaitwa blast furnace, mashine za kuyeyusha chuma. Ukiangalia kwenye historia zama za mawe, zama za chuma, Iron Age, unaona kwa wanatengeneza moto afu wanayeyusha chuma kile, wanatengeneza misumari, nondo, majembe. Sasa ili uweze kuyeyusha chuma unahitaji mashine ile au kinu chenye nyuzi joto kati ya 1500 mpaka 4500. Sasa kiwanda cha kufufua chuma, cha kuyeyusha chuma, thamani yake cha kawaida ni zaidi ya dola milioni 800. Kwa hiyo tukimalizana na kujenga refined oil pale Tanga, mapinduzi mengine tutakayofanya ya kiuchumi ili Tanzania iweze kuheshimika Afrika na duniani, na ili kuweza kufikia pato la dola trilioni 1 kwa mujibu wa dira ya taifa ya maendeleo ya 2050. Tukiweza kuyeyusha chuma hapa nchini, tutakuza viwanda. SGR itasambaa Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu tutakuwa tunatengeneza mataruma ya SGR, nondo, mabati na misumari. Na kama taifa tutakuwa na uwezo wa kuondoa nyumba za nyasi zote kama tukiweza kufua chuma. Kwa hiyo hayo ni mapinduzi ya kwanza ya kiuchumi kwa jumuiya ya Afrika Mashariki. Na diplomasia ya sasa, yule mwenye nguvu za kiuchumi Ndio wana nguvu za kisiasa, nguvu za kijeshi, nguvu za kimkakati na kura ya turufu ya maamuzi kwenye mustakabali wa uchumi wa dunia na siasa.
Ukimsikiliza Rais Ruto, ukisikiliza hotuba ya bungeni hata ile ambayo alitoa juzi wakati wapo Ikulu, amezungumza mambo kadhaa: ujenzi wa kiwanda cha kusafisha mafuta Tanga, anasema inakuwa ni fursa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Masuala jana Ruto ameweka wazi kwamba milango iko wazi kuwekeza Kenya, lakini kumekuwa kuna sio malalamiko, ni kama fikra za watu kwamba ahadi nyingi ambazo zinatolewa zikihusisha EAC ni kama hazitekelezeki kwa sababu ya mifumo iliyopo ya nchi zote. Kila nchi inaonekana kuna namna mifumo hii haiwezi kuungana ikatekeleza jambo moja. Hizi ahadi hizi mifumo yetu inaruhusu kuzitekeleza kwa wakati au tarudi kule kule kubakia kwenye makaratasi?
Shida ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kwamba tunayo mazongezonge ya kutoaminiana. Moja kati ya changamoto, yani kwenye diplomasia tunaambiwa level ya urafiki ya nchi na nchi zimewekwa kwenye rangi. Uhusiano wa kidiplomasia kati ya Tanzania na Kenya ni umekaa katika kuviziana, ni kama vile pweza na mvuvi, yeyote atakayezebaa amekwisha. Yaani mvuvi wakati anamvua pweza huwa anatumia umakini mkubwa, na pweza naye akizebaa ameliwa, mvuvi naye akizebaa akishikwa sehemu, pweza akikushika sehemu hakuachi. Kwa hiyo ni uhusiano wa kuviziana. Kumekuwa Kenya ni majirani zetu, ni ndugu zetu wa kihistoria, kiuchumi na kijamii, lakini pia Kenya ni washindani wetu. Kuna hizi nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, ukitoa Somalia ambayo iko mbali, sisi na Kenya ndio tuna mizigo mingi inatoka kwenye ushoroba wa bahari ya Hindi kwenda mataifa mengine. Kwa wakati mwingine tumekuwa na kuibiana wateja au kushawishi wateja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na nchi za maziwa makuu kushusha mizigo yao kwetu. Kwa wakati mwingine tumekuwa tukinafikiana kwa ajili ya ushindani wa kiuchumi.
Lakini katika hapo hapo diplomasia inazungumza kwamba tafsiri ya diplomasia ni kushirikiana wakati huo mkiwa mnashindana.
Ndio, lakini sasa kuna mistrust kati ya Tanzania na Kenya. Hiyo ndio sababu kubwa. Yaani kuna wakati yale tunayozungumza machoni sio yale tunayowaza moyoni, kwa sababu level ya kuaminiana ipo inashuka, inategemeana, inashuka. Wakati wa Daniel Arap Moi kuanzia mwaka 1978 mpaka 2002, uhusiano kati ya Tanzania na Kenya ulikuwa mbaya. Lakini mara ya mwisho Moi kabla hajaondoka alikuja kuhutubia bunge letu na kusema jamani, hayo yamekwisha, turudi kwenye mstari. Wakati wa Rais Magufuli uhusiano kati ya Tanzania na Kenya uliteteleka vibaya sana. Wakakaa wakareconcile, wakarudi kwenye sawa. Kwa hiyo uhusiano hata nchi za Ulaya zenyewe, nchi na nchi, kuna kipindi wanapitia kwenye hali mbaya sana. Unafahamu mzozo wa Nagorno Karabakh kati ya Azerbaijan na Armenia. Kuna wakati Uturuki na Ugiriki wanapitia magumu sana, Urusi na Uturuki. Yaani kuna nchi zinakuwa level ya uhusiano wa kidiplomasia kati ya Uingereza na Ufaransa ni tofauti kati ya Uingereza na Ujerumani. Yaani Muingereza anamuamini Mfaransa zaidi kuliko anavyomwamini Mjerumani. Kwa hata Tanzania, uhusiano wa kidiplomasia kati ya Tanzania na Burundi uko juu, unaaminika zaidi kuliko uhusiano wa kidiplomasia kati ya Tanzania na Rwanda. Uhusiano wa kidiplomasia kati ya Tanzania na Kongo umeimarika zaidi kuliko uhusiano wa kidiplomasia kati ya Kongo na Rwanda. Na wote tuko ni member of East African Community.
Nani anamhitaji mwenzake Tanzania na Kenya?
Tunahitajiana. Nakupa mfano. Ukiangalia kiuchumi, Wakenya waliowekeza Tanzania mtaji wao ni zaidi ya dola bilioni 1. KCB ndo mtaji mkubwa wa Kenya ulioko hapa. Lakini sisi tuna NMB, CRDB na benki zingine hazipo Kenya. Sawa, mtaji wa Watanzania uliopo Kenya ni zaidi ya dola milioni 350, na Mtanzania mkubwa aliyowekeza Kenya ni Rostam Aziz, samahani kwa kumtaja, pamoja na Saidi Salim Bakhresa. Kwa hiyo Watanzania wana wasiwasi mkubwa kwamba wakienda kuwekeza Kenya itakuwaje kutokana na mazingira fulani fulani.
Sisi hapo hapo sisi sera yetu ya mambo ya nje imejikita kwenye dhana diplomasia ya uchumi. Tafsiri ya diplomasia ya uchumi ni kuvutia mitaji kama ni mojawapo ya nyenzo ya kufikia maslahi ya msingi ya taifa. Ipi nafasi za Tanzania kuhakikisha kwamba sasa inaweza kutumia mitaji ya Kenya kama fursa ya kuweza kuongeza uwekezaji na biashara katika nchi yetu?
Nafasi ni kuandaa mazingira wezeshi kwa ajili ya wafanyabiashara, lakini pia na sisi tuwakuze wafanyabiashara wetu wa ndani watoke waende nchi zingine ku explore opportunities. Nitakupa mfano kwenye nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, Rwanda na Burundi ndio wafanyabiashara wa Tanzania wameweka mtaji mkubwa.
kuliko Kenya, kuliko Uganda. Unaweza ukafikiri kwa nini, kuna sababu zake kila sehemu. Kwa hiyo Jumuiya ya Afrika Mashariki kila mmoja anamhitaji mwenzake. Mtaji wa Kenya ulioko hapa ni mkubwa, lakini sisi asilimia takriban 75 ya chakula cha Kenya kinatoka Tanzania. Nitakupa mfano mdogo. Tanzania ni nchi ya pili kwa uzalishaji wa mahindi Afrika, inazalisha tani milioni 12 kwa mwaka. Nchi ya kwanza ni Afrika Kusini, inazalisha tani milioni 15. Tanzania tunawauzia Kenya mahindi, tunawauzia Kenya chakula. Tanzania ni nchi ya tatu kwa uzalishaji wa mchele Afrika, inazalisha karibu tani milioni 9 baada ya Nigeria na Madagascar na kuja Tanzania. Kwa hiyo tunawauzia Kenya mahindi, maharagwe, mchele, viazi na masuala mengine mengi. Kwa hiyo Kenya wanatutegemea when it comes to the matter of food security. Kwa sababu usalama wa Kenya wa chakula ni chini ya asilimia 18. Sisi Tanzania ni nchi ya pili inayojitosheleza kwa chakula kwa asilimia 128 baada ya Nigeria. Kwa hiyo Wakenya, kwa sababu uchumi wa Kenya ni, ulishawahi kusikia katuni ya Johnny Bravo? Johnny Bravo huku juu ni mkubwa sana, chini ni mdogo. Uchumi wa Kenya sio jumuishi wala shirikishi. Ni watu wachache, karibia watu 125 ndo wana pato kubwa wameshikilia uchumi wa Kenya kutokana na sera zao. Lakini asilimia chini ya watu wa Kenya karibu 70 wanaishi maisha magumu. Lakini sisi uchumi wetu unakuwa taratibu kwa sababu mitaji mikubwa ni michache. Yaani uchumi unakuwa taratibu taratibu. Mfano, Kenya ndio nchi inaongoza kuwa na pato la taifa kubwa kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, takriban dola bilioni 130. Tanzania ya pili takriban dola bilioni 95. Lakini sisi tuna unafuu wa maisha kwa sababu hakuna Mtanzania ambao ukoo wao hauna ardhi. Yaani bwana Mtei, wewe ukifuatilia babu zako wana ardhi Moshi, sio lazima una ardhi nani Masaki wala Upanga. Lakini Kenya unakuta kizazi cha nne kimeishi maisha ya kupanga, kwa sababu ukiangalia ni asilimia 30 tu ya ardhi ya Kenya ambayo ni productive, kule Mount Meru kule wanapotoka wa Kikuyu pamoja na Wameru. Lakini sehemu zingine kuna ukanda wa Rift Valley kule, kwa sehemu zingine almost semi desert. Kwa hiyo sisi tunawategemea kuwalisha wa Kenya, lakini sisi pia wa Kenya tunategemea mitaji yao ije hapa itoe ajira. Kwa hiyo tunaishi kwa kutegemeana, hakuna mkubwa kuliko mwenzake.
Tegemea. Rais Ruto jana anaweka wazi kwamba maadui zetu Kenya na Tanzania sio wa Kenya wala sio wa Tanzania, ni ajira na umaskini.
Na umaskini.
Kenya na Tanzania ni moja kati ya mataifa ambayo hivi karibuni yamekuwa yakipata sana challenge au changamoto na kupata maoni mengi sana kutoka kwenye kundi la vijana. Tanzania tumeona jitihada zinaendelea, kuundwa kwa wizara, mipango inayoendelea, mikopo kwa vijana. Kuna namna hizi nchi mbili zinaweza kuungana kulifanya ili kundi likawa sio likaacha malalamiko, lakini likawa comfortable na maisha, likaanza kuona kwamba kuna namna linatazama.
Issue hapa ni kuangalia sekta za kimkakati ambazo zinazotoa ajira nyingi. Mfano, kama tukifua chuma, chuma kitasababisha sekta zingine kukua. Kama tukiboresha sekta ya kilimo, tukiboresha sekta ya utalii, sekta ya viwanda vidogo vidogo na vikubwa, serikali ikalinda biashara za wazawa, ikawepo miradi ya pamoja ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kama mradi wa EACOP na viwanda, watu wengi wakiwa busy wanafanya kazi, serikali haiwezi kusumbuka wala hawawezi kusumbuka na dhana ya kimapinduzi. China mara ya mwisho maandamano makubwa kabisa yalikuwa ni ya mwaka 88 kipindi cha Deng Xiaoping, mauaji ya Tiananmen. Toka hapo, toka China ilivyoingia kwenye mapinduzi ya viwanda, ugunduzi wa teknolojia, masuala ya engineering, hakuna vurugu tena. The same Japani. Kwa hiyo sisi tutumie uwepo wa Watanzania zaidi ya milioni 63. Maana tumesema mpaka kufika 2050 Tanzania itakuwa na watu takriban milioni 118. Kwa nini tusitumie wingi wa watu kama fursa? Tumeona nchi kama China na India zinatumia watu wengi wa rasilimali watu kujenga mitaji, kutengeneza ajira, ubunifu na nini. Mimi nilikuwa natamani siku moja tuanzishe kitu kinaitwa Bongo Valley, watafutwe vijana na wenye ujuzi, wenye akili nyingi kuanzia sekondari, vyuo, wenye ujuzi wa sayansi, kilimo, kila sekta wawekwe sehemu, wawe wanafikiri na kushauri kwa ajili ya maslahi ya taifa. Tuwe tuna Bongo Valley au Bongo Think Tank. Tutafute vijana.
Mchungu, ziara kama hizi zimekuwa mara kwanza rais wetu wakati anaingia tu akaenda Kenya akahutubia bunge. Jana Ruto amekuja. Kisiasa ina nafasi gani kwenye ukanda wa Afrika Mashariki ukitazama hizi ziara kisiasa? Kuna namna zinajenga umoja kwenye siasa, kuna namna zinatuonyesha picha gani kisiasa?
Yes, kwanza hii inaonyesha ni diplomasia, ni utengamano. Unajua ukitazama yale maazimio ya kuundwa kwa Shirikisho la Afrika Mashariki, unasema ni kupromote unity and solidarity, yani kujenga umoja na mshikamano.
Na dhana nzima ya diplomasia manake ni kushirikiana wakati huo mkiwa mnashindana. Sasa Kenya kijiografia na kimkakati ni taifa ambalo lenye mitaji mikubwa sana. Na sisi nchi yetu sasa hivi tunaongozwa na dhana ambayo inaitwa diplomasia ya uchumi.
Ya uchumi, ndio.
Tafsiri ya diplomasia ya uchumi maana ni kwamba ni kutafsiri vipaumbele vya taifa au vya mahusiano, namna gani vinaenda kuleta tija ya kiuchumi, kwa sababu diplomasia ya kiuchumi unaitafsiri kuna kuangalia ushirikiano ambao ushirikiano unaenda kutafsiri nini, kuna biashara, kuna uwekezaji, mitaji ya nchi au ile tunaita foreign direct investment, yani mitaji kutoka nje. Sasa Tanzania inahitaji Kenya kama vile ambavyo Kenya inavyohitaji Tanzania. Kwa sasa ziara hivi za wakuu wa nchi na kupata nafasi kwenda kuhutubia kwenye bunge, maana ni kwamba sasa inaonyesha mshikamano. Na hata ukisikiza kauli ya Mheshimiwa Rais Ruto jana inakuonyesha. Na kwa mtu ambaye anamfuatilia Mheshimiwa Rais Ruto, ziara zake nyingi ambazo amezifanya, kuna ziara ambayo alienda kuhutubia kwenye bunge la Afrika Kusini, kuna Umoja wa Afrika kikao cha 77 na cha 78 79 cha UNGA, vyote amekuwa akijaribu kuitaka Afrika iweze kufanya ushirikiano wa kitengamano, tunasema ile regional integration. Kwa sasa kisiasa inatoa somo kubwa sana, cha kwanza la mshikamano, lakini la pili kwa taifa kama sisi inatoa tafsiri kwamba sasa tunaenda kutekeleza kwa vitendo dhana nzima diplomasia ya uchumi. Haina maana kwamba hizi nchi hazina changamoto. Unafahamu kwamba Tanzania zaidi ya 70% ni vijana kama vile ambavyo ilivyo Kenya. Kwa hiyo kuna hiyo taswira ya uwepo wa Gen Z movement. Sasa namna gani vile vile unaweza kutumia nafasi ya watu kama soft power kuweza kutafsiri moja, kuhakikisha kwamba unakuwa na watu ambao ni productive, kwa sababu kuwa na vijana ni swala moja, lakini kuwa na vijana ambao wanaweza kuleta tija ni swala lingine. Kunahitaji kujengewa uwezo, kupewa mitaji, kupewa elimu sahihi kwa wakati sahihi, kuwapanga kimkakati, kuwa na exposure, ili mwisho wa siku sasa tuweze kuleta tija kwa taifa. Kwa hiyo mimi kisiasa naitazama kwamba ni mkakati wa taifa kama Tanzania kutafsiri diplomasia ya uchumi moja, lakini kwa Kenya ni mkakati wake kuendelea kuangalia na kuendeleza masuala ya mtengamano wa kisiasa.
Nikisoma comment jana kwenye baadhi ya posti za hotuba ya Ruto, ukisoma comment za Wakenya wengi wanaamini Ruto anajijenga kuelekea 2027. Anaanza kutafuta marafiki kuelekea 2027. Lugete, inaweza ikawa iko sahihi.
Ndo sababu kubwa. Ukiangalia kuna kitu kimoja watu hawajui. Zile vurugu za, ngoja nikupe tu na moja. Unajua Kenya imepakana na nchi ambazo hawaaminiani zaidi. Bora hata Tanzania tuna urafiki mzuri. Kenya imepakana na Somalia. Uhusiano wa kidiplomasia kati ya Kenya na Somalia uko chini sana. Kwa sababu Kenya iliruhusu Wamarekani wamejenga kambi 4 za kijeshi kwa wanaishambulia Somalia, kambi za Al-Shabaab kutokea Kenya. Kenya imepakana na Sudani Kusini, uhusiano nao sio mzuri. Kenya imepakana na Ethiopia, uhusiano wao sio mzuri zaidi. Kenya imepakana na Sudani Kusini, imepakana na Somalia, Sudani Kusini, Ethiopia na Uganda. Lakini pia Kenya imepakana na Tanzania. Wakati wa vita ya Mau Mau 52-60 wa Kenya walikimbilia hapa. Wakati wa Daniel Arap Moi kuanzia 78 2002 alipokuwa anasema fuata nyayo, na Wajaluo ndio walikuwa victim wakubwa, wa Kenya walikimbilia hapa. 2007 huwezi amini, wakati William Ruto, Uhuru Kenyatta wanamuunga mkono Mwai Kibaki dhidi ya Raila Amolo Odinga, baba Enigma, Wakenya vurugu zilitokea, walikimbilia hapa. Katika watu ambao walitumika kuwapatanisha Wakenya, ukiachana na Kofi Annan katika ule ujumbe, na Mheshimiwa Kikwete alikuwepo, kwa sababu Kikwete ana urafiki na Uhuru, ana urafiki na Ruto. Na wiki mbili zilizopita Mheshimiwa Kikwete ameonana na Ruto. Kwa uchaguzi wa mwakani Kenya utakuwa mgumu, kwa sababu Ruto anamhitaji Uhuru, kwa sababu Uhuru anatokea Mount Meru kule kwa Wakikuyu na Wameru kule ndio kuna wapiga kura wengi. Ile ni eneo lenye uamuzi wapiga kura wengi. Kwa namna pekee ili ya kuzuia machafuko Kenya yasitokee ni Ruto kuja kwetu kuongea na sisi vizuri, ili Kikwete awaunganishe, kwa sababu hapa Kikwete ana option mbili za kumwambia Uhuru. Moja, kukaa kimya au kumuunga mkono Ruto. Kama Uhuru akiwaunga mkono wale wakina Babu Owino, James Orengo, wakina Rigathi Gachagua, wakina wengine wale, hali inaweza kuwa mbaya sana. Wakina yule jamaa wa rais wa Wakamba Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa hiyo Ruto mwenyewe anaona uchaguzi wa mwakani ni mgumu. Kwa hiyo the only way ni kuzunguka kwa majirani zake kujaribu kuangalia ni nchi ipi na kura ya turufu, kwa sababu mpaka sasa hivi ni muhimu sana apatikane mtu wa kwenda kuongea na Uhuru Kenyatta, kwa sababu power ya Uhuru ni kubwa japokuwa yuko ni mstaafu. Kwa hiyo ndio hiyo pia ni sababu ya kimkakati, kwa sababu yeye mwenyewe jana amesema bungeni kwamba kama akipata second term, yani akipata muhula wa pili wa utawala.
Ya pili.
Kwa hiyo na sisi pia kwa maslahi mapana ya ujenzi wa kiwanda cha kuchakata mafuta pale Tanga Chongoleani, tunaomba apate second term ili mradi ukamilike, tuepuke kutegemea mafuta kutoka mlango bahari wa Hormuz kwa ndugu zake na mchungu wa Iran.
Kumbe ana ndugu Irani. Tumalize na hili. Ziara kama hizi zinapofanyika zinakuwa zinazungumza mambo ya kitaifa, kujenga, kuunganisha ushirikiano wa viwanda na nini, lakini ndugu yake mchungu aliyoko Kinyantira kule ndani ndani anatamani kusikia yeye ana moja kwa moja ataguswaje mfukoni kwake au ataguswaje kwenye shughuli zake. Tanzania kawaida ategemee nini kwenye ushirikiano wa Kenya na Tanzania ili na yeye kama anafanya biashara aweze kujua kwamba na mimi nitafaidikia?
Kwanza itapunguza vikwazo, tunataka vikwazo tu, tozo na kodi kwa 50%. Kwa hiyo kama umelima maparachichi Njombe, ni muhimu ukatafuta namna ya kuyapeleka Kenya. Kama una mahindi yako, maharagwe, viazi, Kenya saizi mvua zimenyesha chini ya 25%. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 6 wa 7 ni muhimu sasa Wizara ya Viwanda, Wizara ya Biashara, Wizara ya Mipango na Uwekezaji wawatangazie Watanzania kwamba kodi, ushuru wa kwenda Kenya ni huu hapa. Kwa kama unataka kuuza Kenya, unataka kupeleka mzigo Kenya, labda machungwa, kwa sababu kuna watu kule Handeni, shemeji zangu kule Handeni Tanga, pamoja na Muheza wana machungwa yao, wanataka wakayauze Kakamega, wanataka wakayauze Nairobi, wanataka wakayauze kule Rift Valley, Nyanza na maeneo mengine, Kiambu kule county wakayauze kwenye viwanda kule. Kwa hiyo lazima serikali iwatangazie Watanzania viwango vya ushuru na tozo kupeleka bidhaa Kenya. Na kule Kenya na wenyewe watangazie wa Kenya wanaotaka kuleta bidhaa Tanzania. Ni lazima uwazi uwepo ili Mtanzania wa kawaida akusanye mzigo wake aende akauze Kenya apate faida na hamu ya kuendelea kulima tena.
Hili la ajira lilozungumza Mheshimiwa Ruto la mwisho kabisa, ile anazungumza kuhusiana na ajira. Watanzania wengi tunaamini ili uwe imara zaidi kwenye shirika lako, huwa tunafikiri hivyo kwamba lazima upate mkurugenzi fulani kutoka Kenya, msimamizi fulani hivi pale. Wanaamini wapo committed sana kwenye usimamizi wa vitu, competent sana.
Competent.
Inawezekana ni sahihi au kuna namna tunajidogosha wenyewe?
Sio sahihi, ni dhana potofu. Cha msingi tujengewe uwezo wa kujiamini. Tunao Watanzania.
Au utasikia zile kauli kwamba ukienda kwenye interview ya kazi mshakuta kwa Kenya tu, Tanzania mnaanza kujiona kama mmeshafeli kwa
Wakenya na wa Nigeria wana dhana mbili, extreme nationalism, wana tabia ya kubebana wenyewe kwa wenyewe. Ukiangalia kwenye nchi za East Africa, ukiangalia jeshi la Marekani kwa wale wanaotoka Afrika, Wakenya ndo wamejiunga sana na jeshi la Marekani. Akitangulia Mkenya mmoja anavuta Wakenya wenzake. Si Tanzania tuna shida moja, akitangulia Mtanzania mmoja anataka kuwa peke yake, isipokuwa labda ndugu zetu Wachaga wana tabia ya kuvutana. Lakini makabila mengine anataka kuwa bwana mkubwa yeye mwenyewe ili asalimiwe mwenyewe, aonekane mwamba ni yeye peke yake.
Kwa nini Wachaga?
Wachaga wenyewe hiyo walishahama. Unajua Wachaga ni moja kati ya makabila ya mwanzo kwenda Marekani tangu miaka 1920 wanaenda Marekani.
Wachaga ndio makabila ya mwanzo kwenda
Kwenda Marekani. Kwa hiyo walipofika Marekani wakaanza kuwavuta wenzio. Watu wanashangaa mpaka mwaka 70 Wachaga wamejaa Marekani.
Sasa vipi huyu? Mchaga huyu vipi?
Kwa hiyo lakini kwa hiyo ndugu yangu Mtei, tujijengee uwezo wa kujiamini, tujenge uwezo wa kuwa committed na kufanya kazi, lakini tuongeze uaminifu, uadilifu.
kuvutwa.
Uaminifu na uadilifu ni masomo ambayo hayafundishwi darasani. It's a human behavior. Ni lazima tujichome sindano za uaminifu na uadilifu, tujenge uwezo wa kujifunza kutoka kwa wenzetu hawa wa Kenya, hawa wa Nigeria, wanafikiri kama sisi, wana miguu kama sisi, wana macho kama sisi. Uwezo tunalingana. Cha msingi ni kila mmoja wetu ajiongezee uwezo na thamani na ajiamini na kile anachokijua na anaweza akakiwakilisha. Mimi nimekutana na Wakenya wengi kwenye interview za vyombo vya habari vya kimataifa, ila nawakalisha chini kwa sababu nimejijengea uwezo wa kujiamini kwamba kwa kile ninachokijua na ninachokifahamu sidhani kama kuna mtu anaweza akanisumbua.
Sawa bwana, huyo ni Lugete Musa Lugete bwana, shukrani sana kwa time yako.
Asante sana.
Tulikuwa naye hapa tukizungumza walau kwa uchache yale ambayo yalionekana kushika sana kwenye hotuba ya jana, lakini tukiangalia tu kwa ujumla uhusiano wa mataifa haya mawili baada ya ushirikiano huu ambao unaendelea kupaliliwa ili uendelee kuwa mkubwa zaidi, na tulikuwa pia na Godfrey Mchungu tukijaribu kuangazia hayo. Itakapotimia saa 2 kamili ni muda wa news update, lakini tukirudi itakuwa ni muda wa kibiashara zaidi. Mimi naitwa Exaudi Mtema. Maoni yako endelea kutuandikia live pale kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa East Africa Radio, nitakuja kuyasoma.